Tu gari urudi, tutapatana huko Nairobi. Unaona? Nakumbuka kama tuku
Hiyo ni hii rally ya Bungoma hii.
Ila ya Bungoma. Susi alisema tu hiyo. Hati nyinyi ni watu wa Nairobi, toka tutapewa nafasi huko Nairobi. Tukasema hii ni ngoma, hii ni ngumu. Enda uangalia Abizwena. Abizwena alipewa nafasi ya kuongea. Abizwena alikuwa anaongea na mic, wamwekea tu kwa mdomo hivi. Kwa mdomo. Enda uangalie hiyo vile Abizwena alikuwa na hema hema akiongea. Abizwena anaongea bunge fulani nini nini, president yao amekuja hapa, bunge fulani na amekuja hapa, bunge fulani, alafu anasema one term. Sasa mpaka mimi mwenyewe niliharumia tu Abizwena. Na ukiangalia vile huyu hata huyo msichana tunausa huyu, tunausa hao watu, tunafaa tupewe nafasi bwana. Kwani young people tutapewa nafasi siku gani? Atuseme tu kweli. Umejua nyinyi pia waje tuwache tu complain hata.
Sawa.
Tupee hata nafasi nini nafasi, tunataka support yetu.
Hapo tumewapata, lakini mi what I can say, because I was in Bungoma and I was seeing walikuwa huyo MC alikuwa anaita huyo MC anaenda kufanya harusi on Friday, on tarehe 7 alikuwa anaita watu, hata wengine wako wanapatikana. Mi kitu naweza sema kama mtu anataka kuongea kwa nini, juu hao wanasiasa wakifika, the main mwenye amekuja kina nani, mwenye amekuja hapo ni kama ni Sifuna hivyo. So kama unataka kuongea, I think you should just come earlier, utoke kwa mambo na convoy huko kwa msafara, wewe kuja ongea kwa ground. Wanasiasa wakifika waongee bure. Hii mambo ya sijui afike na aanze kurecognize
Ndugu yangu, ndugu yangu, nataka Lewi ulize Janeko. Unaona, unajua Lewi watu walikuwa wanapigana Homa Bay. Do you know that?
Wewe, Homa Bay ni mbaya.
Homa Bay ni mbaya. Janeko, Janeko, Janeko. Na umejua hao ma MPs, hao watu walinda wananchi, umejua wametupigia simu. Wanasema tu address hiyo kitu. Hawezi ongea. Ndugu yangu, unasikia vile tuko na kazi ngumu. Unapewa enda useme hivi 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 hivi. Yeye hawezi sema. Unaona? Na hapa kwa linda wananchi wanasema tuseme hivi hivi hivi, lakini ikifika kwa platform wanatunyima. Na hapa chini wanasema hivi hivi upass message. So what can we do? Unijibu. Nyinyi ndio mnasema sisi ni watu wabaya, basi unijibu. Janeko, wacha kunyamaza. Wewe, hebu kwanza unijibu.
Unajua, wacha nikwambie songa songa. Kitu yenye imefanyika, unajua umeongea sana by the way. Kitu inafanyika hiyo story ya platform, hatukuwa tunajua. Story yenye watu walikuwa wanaongelea sana ni story na do. Hiyo ndio story yenye watu walikuwa wanaongelea sana. But hapo kwa platform naweza kusupport. Pia mimi sijaipewa platform hapo, naye naweza kusupport, but kwa nani? Kwa Nuru naye siwezi support Nuru 100% kwa sababu Nuru venye aliongea, hata kama ni kuomba platform angefaa kuongea hivyo. Yenye sasa anasema ati Sifuna ana nini? Anadharau hadi Waluhya. Sasa yeye amegeneralize, ameiweka general. Ni kama sasa Sifuna amedharau Waluhya wote. Hapo kwa Nuru by the way, hata Nuru ukimwangalia, Nuru hakwangi na sisi sana, anatembeanga na like akienda rally mingi sana ni tatu kati ya hii rally zenye tumeenda, ni kama alikuwa ile ya Busia, ya hii ya nini hii yenye mlienda kwa Masai hapa Narok na hiyo ya Western. So hatuwezi sema ati yeye anakuanga na sisi sana. Yenye inafaa akikuja anafaa kunyenyekea. Hata wewe unafaa kupewa sahihi kwa Linda Mwananchi, uko juu ya Nuru. Unafaa place yenye huko unaongea kwanza, ndio Nuru anaongea, kwa sababu uko juu yake kwa Linda Mwananchi. So afai tu kukuja anataka tena anakuja anataka kutu nini hadi sasa hakupewa nini, sasa anaongea venye anataka. Yeye naye hatuwezi kubali. Hata we mwenyewe unajua vizuri Nuru ameshaitembea na nani, hata alipewa pesa aende nini afanye nayo hizo planning zake na za DCP huko huko kwao. So akikuja hapa anafaa kupangwa. Hata wewe unafaa kumpanga, hata mimi nafaa kumpanga, kwa sababu unajua Linda Mwananchi hata kumshinda.
Kwanza huko hata Ukangadi inafaa karibisha wageni, si ati kuanza kimbelembele anataka kuongea, bali achie wageni waongee.
Alafu lazima ajue tulienda kwao, hatukwenda, tulienda kwao, wao ndio hata walifaa kutukaribisha.
Inafaa sio watu, si kierere kuna kierere.
Wakina Sifuna, hata Sifuna hakufaa kuongea mingi, walifaa kukaribisha wageni. So mimi hapo kwa Nuru naye hakubonga vizuri, hata kama ni kuomba platform, hafai kuomba hivyo, eh? Hafai kuomba hivyo. Hmm? Unajua kama kitu ni mbaya tuseme tu ni mbaya, kitu poa pia tutasema tu ni poa. Songa Songa amesema vizuri, umesema vizuri. Tunataka platform. Hata platform hata mimi nataka, kwa sababu mimi pia ni blogger mkubwa wa Linda Mwananchi. Hata mimi nataka platform. But kuna place ikifika pia naweza ona tu niseme, ah, hapa naye iko busy, siwezi ongea leo na nitulie. Lakini pia siwezi anza kuwekea watu lawama eti si kupewa platform. Sasa vile hakupewa platform hiyo inahusiana aje na Pauline Njoroge na nani kina Bizwena? Eh? Yenye hadi anasema ati Pauline Njoroge arudi huko ni Mkikuyu ni inafanya hadi watu wengine waanze kutadharau, hadi watu wengine wanasimama tena wanaanza sasa, watu wengine pia sasa wanaanza kuongelea jia. Unajua, ulisikia kitu yenye Nywele Sosa alisema?
Ona, ona,
Ulisikia kitu Nywele Sosa alisema? Eti yeye sijui lazima sijui nini alale na atombe nani atombe Pauline Njoroge.
Nasema ona, unaona Janiko, Mluya akipigana na Mluya, mimi natulia because mimi ni Mjaluo.
Eh?
Akikoroga Kiluya, mimi sitasikia, sita understand. Deno ni Mluya kutoka Bungoma, vita yake na Sifuna I don't know. Unaona, Okanga ni Mluya kutoka Kakamega, vita yake akisema oh, Sifuna pe Waluya nafasi huko, Sifuna ni mtoto yao. Hiyo ni vita ya kinyumba. Unasikia walikuwa wanaongea mpaka wanaongeza Kiluya. Mimi ni Mjaluo, unanipata? Na support Sifuna. Nikiingia kwa ofisi ya Sifuna, tuwezi koroga lugha ya nyumbani, unaniget? Mimi nitakoroga tu lugha zingine, lakini Okanga akiingia atakoroga lugha ya nyumbani, Dennis akiingia atakoroga lugha nyumbani. So hiyo vita yao, hao ndio wanajua wanang'ang'ania nini. Unanipata? Dennis unasikia kama anasema sisi kama Waluya wajapewa first priority huko, wanataka priority huko, lakini mtu kama mimi sitaki huko. Mimi nataka kuwalinda wananchi, ndiye nataka tupewe nafasi. Second to that, wameform party.
Songa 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 songa. Unajua hata tukirudi kwa ukweli, unajua mimi we ni mtu najua na mimi pia unanijua. Tukirudi sasa tu kwa ukweli, ukweli tu vizuri. Nikisema ati kuna venye hawa watu hawa Nuru na nani, Nuru na Wanjala, kuna venye wanataka wa nini watingishe akili ya watu walinda mwananchi. Nikisema hivyo siwezi kuwa na nadanganya, kwa sababu unajua vizuri, hata unajua vizuri venye nani anatembea. Na wewe nakujua unatembea vizuri na Linda Mwananchi, unanijua natembea vizuri na Linda Mwananchi, lakini kuna watu wengine wanapiga kona kona, wanapiga kona kona. Hao watu wenye wanapiga kona kona hatufai kuwapea nafasi ya kuongelea Linda Mwananchi vibaya. Hatufai kuwapea nafasi ya kuongea juu ya Linda Mwananchi vibaya. Wewe ukiongea mimi naweza, wewe ukiongea vibaya naweza sema songa songa na raise complaint yake. Hiyo siwezi kataa. Lakini kuna watu wenye tunajua, watu wenye wanatupigia kona kona hivi, hawafai kutugawanyisha, hawafai kusema vitu yenye inaweza leta confusion kwa Linda Mwananchi. Na hii ndio kitu yenye lazima tukatae. Hata tukiwa hapa Jacaranda, wakati yenye watu wa nje wataona tu watu wengine wanaongea vibaya kuhusu Linda Mwananchi na tumenyamaza, wataanza kusema eti hii na hii na hii, hawa watu kuna venye wako. Lakini hii ndio tunajaribu kunini, tunajaribu sana sana, tunajaribu sana sana tukemee.
Hiyo kitu ona, ona, mimi kitu tunataka ni moja. Mimi kama we si MP kwa Linda Wananchi, ya mwisho, kama we si MP kwa Linda Wananchi, muta hata nipanga. Kama ye si MP hata nipanga, sitakubali. Hiyo ndio kitu mimi nasema. Mimi pia tunataka, si ati mimi, tunataka nafasi yetu na tunataka chance yetu. Mtu hawezi kutupanga, na vile walisema, na vile Jasuba alisema, hatupangwi this time round, hatupangwi, hatupangwi, hatupangwi.
Sawa, mtu anaweza ongea. Ria ama Simba, Simba.
Kiongea mti na okay, acha basi Simba ongee.
Acha Simba ongee da, alafu uongee. Simba, tafadhali usiongee dakika mingi, dakika kama 3 hivi iko sawa ama 2. Watu wako wengi.
Sawa,
Mimi nataka kuuliza Songa Songa maswali tu. Ilifikaje mpaka sasa ikakuwa akina Songa Songa wanapeana platform kupigana wenyewe kwa wenyewe, wanalinda mwananchi, ambayo nasikia mpaka mko na WhatsApp group hapo kwa Linda Wananchi yenye vitu mnaweza solve it huko kwa WhatsApp. Inafikaje mpaka sasa mimi watu nasikia, mimi nasikia sijui mara Orengo alitoa pesa sijui wapi, akina Jezi bado wakakula sijui 700,000. Sasa mpaka watu wa tuta mnaona Omosh wana hawa wanapewa nini mpaka platform aongelelee mambo na Bizwena sijui Jenzi Badi, ukiona nywele sauce hivyo hivyo, na wale ni watu wa tutam. Oria kwanza, hata mimi chenye najuanga Oria TB na support Sifuna. Oria na supporting Jalango, acha tu tuseme ukweli hapa. Oria na support Jalango, alianza kusupport Sifuna juu Sifuna kuna babu na anasupport babu. Tuseme ukweli, hata nikisema uongo Janeko, wewe sema nimedanganya. Oria kusema ukweli asupportingi Sifuna. Hata ukiangalia Facebook yake kila masaa anashinda kupost akisema hakuna venye anaweza tetea Sifuna.